Jacqueline ni mtoto wangu wa nne kuzaliwa. Kwa maana hiyo nasema hivi, Jacqueline mwanangu hajawahi kuniangusha katika maisha yake yote. Jacqueline mwanangu hajawahi kunisononesha. Jacqueline mwanangu hajawahi kuniumiza kiasi ambacho naweza nikajiapiza. Kuna wazazi wengine tunajiapiza kwa ajili ya watoto wetu, lakini sio Jacqueline. Kwa maana hiyo nasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili yako Jacqueline, na siwezi nikakwambia neno lolote. Dada yako ameshasema yote, marafiki zako wamesema yote, waliokufahamu tangu udogo wako wameyasema yote. Mimi sina cha kuongeza na wala sina cha kupinga. Mwanangu Steve, huyu Jacqueline uliyoyasikia juu yake sio kwamba yamefabriketiwa na sio kwamba wamekula njama. Kusema ule ukweli, sidhani kwamba waliokuja hapa wanafahamiana. Kila mtu amekuja kivyake kwa jinsi anavyomfahamu Jacqueline. Kwa hiyo pokea taarifa za Jacqueline kama zilizotolewa hivi na zikusaidie aidha kujenga au kupanda katika kuziboresha. Naomba zisiteremshwe hizo sifa zilizotolewa hapa. Yeye mwenyewe nina uhakika hawezi kujiangusha mwenyewe, kwa sababu kwanza sio tabia yake. Kwa maneno hayo naweza kusema hivi, Jacqueline mwanangu, unakwenda kuishi katika nchi nyingine, maana yake Moshi ile ni nchi, unatoka nchi nyingine ambayo ni Ngara. Ngara kuna Wahangaza, Moshi kuna Wachaga, lakini Wachaga wanaoishi Arusha. Kwa hiyo usije ukajikuta una makabila kibao, lakini hiyo haina shida. Kama ulivyokuzwa nyumbani na uendelee hivyo, na wazazi wako unaoenda kuishi nao watakupenda kama sisi tuliokuzaa tunavyokupenda. Kama ulivyojinasibu mwenyewe kwamba ulikulia katika njia ya kumcha Mungu, ulijulishwa habari za Mungu na umekuwa kwa staili hiyo. Naomba uzi huo uendelee kukazwa, usilegezwe hata siku moja, lakini ninakuaminia hautaweza kuulegeza. Na isitoshe namwaminia na Steve, kwa muda mchache niliyomfahamu, naona kwamba hayo mambo yatakwenda.